Washiriki 25 wa kanisa walikufa katika ajali mbaya. Hii ni baada ya basi walimokuwa wakisafiria kugonga trela. Ilithibitishwa kuwa walikuwa wakielekea kwenye tukio la kanisa. Hapo ndipo walipokutana na kifo chao cha kusikitisha. Mungu anajua sababu ya nini hata maisha yanapokuwa magumu na magumu. Roho zao zipumzike kwa amani. Pia pole nyingi kwa familia na pia marafiki. Mwanamtandao mmoja amedai kuwa watu 25, hiyo inasikitisha sana. Kuna maisha baada ya kifo. Kifo cha milele si fungu lao kama wangekuwa ndani ya Kristo. Mwingine amedai ni jambo la kusikitisha sana. Mungu awape nguvu wafiwa na awajalie afya njema waliojeruhiwa. Mungu unajua kwa nini haulizwi, kwa maana inapofika wakati unahitaji kumtumikia lazima tuje. Wapumzike kwa amani ya milele. Heri wale wanaokufa katika Kristo. Taarifa hiyo iliweza kuchapishwa na tuko.co.ke kwenye mtandao, wakiweza kuandika hivi: May they rest in peace. 25 church members die in accident while traveling to worship event. Naam, zidi kufuata habari za Simulizi Media. Fuata, shiriki mawazo yako kwenye sehemu ya maoni hapa chini.